Star TV.
Halmashauri ya wilaya ya Kilosa imeanza mikakati ya kuinuka kiuchumi kwa halmashauri hiyo kuanza ujenzi wa miundombinu mbalimbali ambayo itatoa fursa za kiuchumi kwa wananchi wake na wawekezaji toka nje ya wilaya hiyo kuwekeza na hivyo kuondokana na uchumi duni uliokuwepo wilayani humo kwa muda mrefu sasa. Miongoni mwa masuala yatakayopewa kipaumbele katika uimarishaji wa uchumi wilayani humo ni pamoja na ujenzi wa soko la kisasa katika mji wa Kilosa, ujenzi wa miundombinu ya barabara za miji, kujengwa kwa kiwango cha lami na uanzishwaji wa mji mpya wa kibiashara ambao utapangwa kisasa na hivyo kuwa kituo kikuu cha kibiashara kwa mkoa wa Morogoro. Awamu ya kwanza ya uwekezaji huo pamoja na ujenzi wa miundombinu hiyo umegharimu zaidi ya bilioni 10 ambazo ni fedha za mapato ya ndani za halmashauri. Kasilda Mgeni Mulimila ana taarifa ifuatayo.
Hili ni eneo maalumu ambalo limetengwa kwa ajili ya uanzishwaji wa mji mpya wa kibiashara. Lakini pia eneo hili kunajengwa na huduma muhimu za kijamii zinazohusiana na elimu, afya, barabara na miundombinu ya maji. Pamoja na uanzishwaji wa mji wa kibiashara, pia mji wa zamani kutajengwa miundombinu ya kisasa kama ujenzi wa barabara za mji kwa kiwango cha lami.
Na hiyo vitu vyote ninavyosema ni kwa fedha zetu sisi wenyewe, tumewekewa malengo tutafanya. Lakini huo upande ambao ulikuwepo na wale wahanga wa Magomeni, tayari sasa hivi kuna mchoro tunachora kwa ajili ya kutengeneza soko la kisasa, soko ambalo zile minibasi zote zitakuwa zinakwenda kule, kuongeza wigo kwamba wananchi waweze kutanuka kuelekea upande wa pili na kujenga ajira kwa watu wengi.
Hata hivyo, serikali wilayani humo inasisitiza wananchi kubadilika kifikra ili kwenda sambamba na mabadiliko ya kiuchumi yanayofanywa na halmashauri hiyo, huku madiwani wakiunga mkono mpango huo.
Tuende tukaanze kuambia watu wetu, mji wa Kilosa na kwa mpya, Kilosa na kwa wilaya mpya, kwa sababu tuna madiwani nyinyi mtasimamia maendeleo. Kwa hiyo na wao wabadilike, waanze kwenda na kasi ya maendeleo yetu.
Katika wilaya ya Kilosa. Wengi wana dhamira ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba wanakuja kwa lengo la kuwaletea maendeleo wananchi wao.
Katika uzinduzi wa baraza jipya la halmashauri hiyo, serikali mkoani Morogoro inaona mpango wa halmashauri hiyo ni wa kuigwa, lakini inasisitiza suala la ukusanyaji mapato kutoka kwenye vyanzo vyake litiliwe mkazo.
Jukumu kubwa mtakalokuwa nalo ni pamoja na kuimarisha halmashauri katika ukusanyaji wa mapato, na mapato haya hayatotoka nje ya shughuli zinazofanyika. Kama shughuli hizi zitakuwa zinadorora, ina maana halmashauri pia itakuwa ni dhaifu katika ukusanyaji wa mapato, itakuwa dhaifu kiuchumi na hali kadhalika kuendelea ukilinganisha na halmashauri nyingine nchini.
Wilaya ya Kilosa ilianzishwa mwaka 1926, lakini pamoja na ukongwe wa wilaya hiyo bado imekuwa nyuma kwenye masuala ya kiuchumi kutokana na kutokuwepo kwa fursa nyingi za kukuza uchumi humo. Kasilda Mgeni Mlimila, Star TV, Morogoro.